Mtazamaji wa PONCIAN TV, ni asubuhi nyingine ya Agosti 20 mwaka 2018. Tunakutana asubuhi hii kwa ajili ya kupitia kile ambacho kimechomoza katika magazeti ya tarehe ya leo. Langu jina naitwa Alpha Shavu na kukaribisha twende sambamba na magazeti ambayo yamenifikia studio siku ya leo, ama magazeti ambayo tuko nayo ni pamoja na gazeti la Tanzanite, Fahari ya Tanzania, lakini pia nalo gazeti la Habari Leo, lakini pia lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, lakini na gazeti la Mwananchi, lakini bila kusahau gazeti la Dimba. Mtazamaji, kwa kuanza na habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Tanzanite, kuna habari ambayo inasema Rais John Magufuli ndani ya Dreamliner. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzanite. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Chadema waunda kikosi kuwadhuru Msiba, Waitara na Jaji Mtungi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzanite. Naibu Meya Jiji Dar atua CCM. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzanite. Pata nakala yako ya gazeti la Tanzanite ya tarehe ya leo ili uweze kusoma habari nyingine zilizoandikwa katika gazeti hili. Mtazamaji, sasa nikiachana na gazeti la Tanzanite nalikamata gazeti la Habari Leo. Katika gazeti hili nasema Magufuli achaguliwa makamu mwenyekiti SADC. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari kuu katika gazeti hili nasema mpigania amani nguli Kofi Annan afariki dunia. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Rais asisitiza ujenzi wa Tanzania mpya unaendelea vizuri. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Na mtazamaji, huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Habari Leo kwa tarehe ya leo. Pata nakala yako ya gazeti la Habari Leo ili uweze kusoma habari zilizoandikwa katika gazeti hili. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, sasa ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ambapo habari kuu katika gazeti hili inasema Magufuli akwea Dreamliner na abiria kwenda Mwanza. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Agizo la RC la walaza mahabusu watu 68 ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Makonda awavaa Nape wabunge kuhamia CCM. Ni habari nyingine hii inayopatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Pata nakala yako ya gazeti la Nipashe ili uweze kusoma habari nyinginezo zilizoko katika gazeti hili. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Nipashe kwa tarehe ya leo, tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2018. Sasa naachana na Nipashe na likamata gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, ambapo habari kuu katika gazeti hili inasema hamahama yaibua ya Warioba. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Makundi CCM kumtingisha Rais Magufuli ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Kofi Annan afariki dunia ni habari pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Magufuli airudisha Tanzania ya Nyerere. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima kwa tarehe ya leo. Pata nakala yako ya gazeti la Tanzania Daima la tarehe ya leo ili uweze kusoma habari zilizoko katika gazeti hili. Sasa naachana na gazeti hilo nalikamata gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ambapo habari kuu katika gazeti hili nasema mtikisiko hamahama wapinzani yafikia 143. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania. JPM apiga marufuku machinga kunyang'anywa bidhaa zao. Habari inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mtanzania. Na kuna habari nyingine ya kimataifa ambayo inasema kifo cha Kofi Annan usingizini cha tikisa dunia. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4, habari ambayo imeweza kuandikwa na magazeti yote kwa tarehe ya leo. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Mtanzania la siku ya leo. Pata nakala yako ya gazeti la Mtanzania ili uweze kujisomea habari zilizoko katika gazeti hili. Na sasa nalikamata gazeti la Mwananchi la tarehe ya leo. Kuna habari ambayo inasema viongozi wamlilia Kofi Annan, waukumbuka mchango wake.
Habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Mwili mwingine wasuswa mochwari kwa siku 74. Habari inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari kuu katika gazeti hili inasema Makonda Nape wavaana wapinzani kuhamia CCM. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine inasema sakata la Lugumi linavyoibuka kufuta upepo unavyovuma. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 pia wa gazeti hili la Mwananchi. Mtazamaji, na huo ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Mwananchi la tarehe ya leo. Pata nakala yako ya gazeti la Mwananchi ili uweze kujisomea habari ambazo zipo katika gazeti hili. Na sasa naliacha Mwananchi, na sasa mkononi nalo gazeti la Dimba ambalo ni gazeti la kimichezo, na kuna habari ambayo inasema Simba wameanza, yaitandika Mtibwa bao 2-1, yatwaa ngao ya jamii, Kagere Dilunga hatari. Habari hii ambayo inapatikana katika gazeti hili la Dimba. Na kuna habari nyingine katika gazeti hili inasema bilionea Yanga amerudi, Manji yaandaliwa mapokezi ya kifalme taifa, afanya mabadiliko usiku, apiga msosi na wachezaji. Lakini hapa kuna picha ambayo inamuonesha aliyekuwa mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Yanga Yusuf Manji katika picha ikionekana kwa uzuri kabisa. Na kuna habari nyingine katika gazeti hili inasema Madrid yamtengea Neymar euro milioni 270. Habari hii pia inapatikana katika gazeti hili la Dimba. Mtazamaji, na huu ndio muonekano wa mbele wa gazeti la Dimba la tarehe ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma habari hizi za kimichezo kwa undani zaidi. Mtazamaji, na gazeti la Dimba ndilo ambalo linatufungia ama linatutamatishia usomaji wa vichwa vya habari vya magazeti kwa tarehe ya leo. Endelea kubaki na PONCIAN TV, lakini usisahau kusubscribe ili unakuwa wa kwanza kupata habari na matukio ambayo yanaendelea. Langu jina naitwa Alpha Shav na kutakia asubuhi njema.